Tukisonga mbele, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Migori wanakabiliwa na baa la njaa kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Zaidi ya familia 3,000 katika kaunti hiyo zimeathiriwa zaidi na hali ya ukame ambao umesababisha ukosefu wa chakula na malisho ya mifugo. Familia hizo sasa zimetoa wito wa usaidizi.
Wakazi wa kaunti ya Migori wanasononeka kutokana na makali ya ukame ambao umeathiri uzalishaji chakula. Wakazi hao sasa wanahitaji chakula cha msaada wakisubiri mvua kunyesha ili kuanza msimu mpya wa upanzi wa mimea. Waliongeza kuwa wamo kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa maradhi yanayoenea kupitia maji, kwani hawawezi kumudu bei ya maji safi kwa matumizi ya nyumbani na mifugo.
Kazi imekuwa hapa kwetu kwa muda wa miezi 9. Hakuna mvua, tunalima, hatupati mavuno. Chakula imepanda, mahindi sasa ni 190, miogo 150. Hatuna maji, hatuna chochote, tunalia serikali atusaidie. Ukamwe, tuna njaa. Na ile shida yetu kabisa ni maji. Tuliletewa maji katika shule ya Nyamache. Hiyo maji haifanyi kazi, sasa ni miezi 3 hatuoni maji na macho. Tuko na shida, serikali atusaidie.
Mwakilishi wadi katika eneo hilo Thomas Akungo amesema uhaba wa chakula umefikia kiwango cha kutisha. Akungo alitoa wito kwa serikali kupeleka chakula cha msaada katika eneo hilo pamoja na kutafuta suluhisho la kudumu kwa tatizo la uhaba wa maji katika maeneo ya Kaler na Nyatike.
We've had situation of hunger affecting the people around here, such that even the children who are going to school today, who open school, some of them cannot go to school. Mothers around are crying for food because of hunger. And we are now only pleading for the government to help us in putting up more dams here to ensure that you can keep the little water that you can have when it rains around, so that you can use them for irrigation, for little irrigation and also for cattle.